Na katika makala yetu ya Mwanamke Bomba hii leo tunamwangazia Ruth Chemutai ambaye ni dereva shupavu wa ambulansi katika hospitali ya St. Luke's mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Ruth ambaye amefanya kazi hiyo kwa takriban miaka 5 sasa, anasema inahitaji mtu awe na uvumilivu wa hali ya juu, kwani mara nyingi maisha ya wagonjwa hutegemea dereva kuwafikisha hospitalini kwa wakati unaofaa.
Mi naitwa Ruth Chemutai kutoka Uasin Gishu County. Mi nafanya kazi na St. Luke's Hospital kama driver wa ambulance. Si kazi si ya watu wote. Kuna watu wenye hata akiona mtu ndio huyo mtu anaelekea kufa, anasema hii si kazi, anaweza mtu hata anaweza wacha kazi. Hata nilikuwa naogopa nikiona kitu kidogo kidogo ama damu nilikuwa natapikanga. Lakini ilifika wakati nikaambia, niliona tu nikaambia Mungu hapa unisaidie. Mara ya kwanza nilikuwa naogopa, kumbe watu wanakonjeka hivi. Vile nilifika madriver ananiambia unaweza na hii kazi. Nikaambia mbona nisiweze, mbona nyinyi mlifanya? Kwani kuna kazi iliandikwa hapo ni ya wanaume tu peke yake. Emergency ikitokelezea kama kupeleka mtu theater ama hii ya CS. Anaambia wacha mpaka nifike. Mimi saa hiyo ameniambia hivyo na mimi nakata simu naanza kushughulikia patient. Kitambo afike nishamuingiza. So usiponipea hiyo nafasi nijifunze, kumaanisha sitafanya kazi. Utaniambia hakuna chenye utatawadharau tu useme wanawake hatuwezi kazi. Kushukisha patient ama kuweka kwa hiyo stretcher, kusukuma kwa hiyo gari si kazi rahisi. Kuna kazi ya nurse na kuna kazi yangu. So long as patient nimefikisha kwa gari, nataka nimuingisha hapo ni yangu. Nikisukisha ni mimi. Nikioperate hiyo stretcher kuna size. Maybe kitanda iko chini, maybe ingine iko juu. Una operate hiyo stretcher, maybe una reduce mpaka ilingane na kitanda. Lazima upige hesabu, unainua aje huyo patient, unabeba aje mpaka aingie kwa gari na usimuumize. Mimi na nurse ni different. Nurse hata kuna mahali ikifika kwake, mi nawachia kazi yake. Unaweka hiyo siren yako, unapiga honi sometimes kama akikataa. Na unapita yani kama umeona imefungana, tafuta plan B, unaweza hata ukuje the wrong side inakubalika. Feel mbaya saa zile watu wataki kutoka kwa barabara na anasikia siren. Na tofauti mbili, kuna wakati unaendea patient ya hali ya mahututi. Sema na huyu anatoka St. Luke na anaenda wapi? Kweli ako na patient, lakini mtu anafaa ajue pia nataka niondoke kwa barabara niende nimuokoe patient na haraka nimlete hospitali. Patient lazima mwenye nimemleta mi lazima nifuatilie the following day, ama niende tu nikipata time niende nione kwa ward. Na patient pia atafurahi. Nasema kumbe hata driver ananijali, anajali maisha yangu. Nikamwambia najali maisha yako juu mimi kama sikuwa najali singe kimbia na hiyo ambulance kuokolea maisha yako. Hata kuna patient wale wanakujanga tuseme kama check up. Anakuja tu anasema nataka ule driver ule ndio ananipeleka ule msichana. Unajua si rahisi patient akuambia asante ama akuambie unafanya kazi mzuri, tena akuja arudi tena akutafute. Mimi niko on standby. Kama nimefunga kazi naambiwa rudi kuja enda Nairobi na patient, nakuja. So mi kazi yangu nimejibalance. Watoto wangu hatuko na yeye, mi nimeweka watoto wangu boarding, ndio kazi ikuwe rahisi. Na kitu yenye imanipatia kwa maisha ni faulu, ni uvumilivu tu. Na usifanye kazi, kuna kazi ile tu umeandikwa, maybe niseme juu nimeandikwa tu, wacha tu nifanye hivi, bora nalipwa. Lakini fanya kazi na roho yako, penda kazi yako.